Gilly Bonny Online TV.
Stori kubwa ambayo inavuma hii leo hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusu kupewa likizo ya lazima na kusimamishwa kwa siku 60 kwa mchungaji wa kanisa la KKKT Kijitonyama, anaitwa Eliona Kimaro. Wengi mnamfahamu huyu na amejizolea umaarufu kutokana na mahubiri yake. Yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa wa kwanza kutangaza taarifa hiyo kwa waamini wa kanisa hilo.
Ni tangazo la muhimu kweli. Semina yetu ilikuwa ni ya wiki mbili. Ilikuwa ni semina ya wiki mbili, lakini leo niliitwa ofisi ya msaidizi wa askofu na tulikuwa na kikao na msaidizi wa askofu na mkuu wa jimbo la Kaskazini Mchungaji Mwangomola, na nimepewa barua ya likizo ya siku 60. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuaga. Kesho asubuhi atahubiri mchungaji Ana na ataendelea kuwa mchungaji wenu. Mimi ninaenda likizo ya siku 60 na baadaye nikirudi nategemea kwa mujibu wa barua nitarudi tarehe 17 ya mwezi wa 3 na sitakuja hapa, taripoti ofisi, barua inanielekeza kuripoti huko makao makuu ya diocese. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa Lutheran ninayeheshimu kiapo changu cha kichungaji na kuishi katika kiapo changu cha kichungaji na maadili pia ya kichungaji kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenilazimu kutii na kwenda kwenye hiyo likizo ya siku 60 na baadaye kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa na ofisi ya askofu. Tumsifu Yesu Kristo. May God bless you all. Asante. Wakati
Ukisikiliza maombi haya ya Eliona kwa makini utagundua kwamba kuna kitu ndani ya kanisa hilo.
ikalete maana usiku huu wa leo, ninawaombea hawa, uwalinde hawa Baba, uwalinde hawa Baba yangu mpenzi, uwalinde hawa, wabariki sasa na daima. Usikie maombi yangu, usikie sala yangu, usikie dua yangu ya kichungaji, uyaone machozi yangu ya kichungaji. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Jehova, uwalinde hawa. Mungu wa rehema, uwalinde hawa. Nimewahudumia usiku na mchana Baba yangu, nimejitoa kwa ajili yao. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, walinde hawa. Hawana hatia Mungu, hawana hatia Baba, hawana hatia Jehova Elishadai, hawana hatia Mungu wa rehema. Walinde hawa, walinde hawa, walinde hawa, wafunike kwa damu yako ya thamani, walinde hata ukamilifu wa dahari, walinde waingiapo, walinde watokapo, wala wasitawanyike, wala wasiharibikiwe, wala wasivunjike moyo, wala wasikate tamaa, wala wasirudie dhambi, wala wasikuache Bwana. Walinde hawa, walinde hawa, walinde hawa. Nimewaombea na familia zao na kazi za mikono yao na maisha yao na biashara zao. Baba, Baba, walinde hawa. Baba, watunze hawa. Usiku huu wa leo ninaomba e Mungu ukawalinde na kuwatunza na familia zao. Ninaomba kwa ajili ya watoto wao, ninaomba kwa ajili ya nyumba zao. Ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea madhabahuni pako, zikawe ni sadaka za amani na kuepushwa na mabaya. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, walinde na kuwatunza. E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen.
Baada ya yeye kutoa taarifa hiyo kwa umma, baadhi ya watu hasa wanasiasa nao pia wameingilia hilo, na moja kati ya watu ambao wamesema chochote kuhusiana na hilo ni Godbless Lema, mbunge wa zamani wa jimbo la Arusha mjini kupitia Chadema. Anasema kuna nini? Alafu akaweka klipu hizo mbili ambazo nimekupa nafasi ya kuzitazama hapo. Mwingine ni James Mbowe, mtoto wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe. Yeye anaitwa James Mbowe. Amesema hii taarifa imenishtua sana usiku huu. Mimi ni Mlutheri, nitaandika maoni yangu kesho akili ikitulia. Kadhalika yuko mwingine ambaye amesema chochote. Huyu anaitwa Hilda Newton, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini vile vile ni mwanaharakati huko kwenye mitandao. Ameandika KKKT, kuna maaskofu mieyusho sana, wameona mchungaji KIMARO wa Kijitonyama, mafundisho yake yanavutia na kuwajenga kiimani hata wasiokuwa wa Luther. Washampiga zengwe, wamemuondoa. Huu uhuni unaofanywa na maaskofu ndo unasababisha watu wengine waone bora kuwa wapagani. Hii sio sawa. Kadhalika Kasesela, yeye ni kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM, na ameandika mbingu zikikutambulisha hakuna mwanadamu wa kukufuta. Alafu akanukuu hapo Dr. Eliona Kimaro. Yeye ameandika hayo maneno hapo kama unavyoweza kuyatizama. Kadhalika Boniface Jacob, meya wa zamani wa Ubungo, yeye anasema poleni sana waumini wote wa KKKT Kijitonyama. Mchungaji Eliona Kimaro hakuwa mchungaji wa Kijitonyama peke yake, wapagani na madhehebu mengine tulibarikiwa sana na mahubiri yake. Natarajia kumuona KIMARO madhabahuni tena popote pale. Mizengwe makanisani inatuvuruga sisi wenye imani changa. Of course, nani mwingine nione hapa ambaye anasema chochote? Festo Richard Sanga, huyu ni mbunge, yeye naye anasema mtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, hata tikisika milele. Alafu akaweka picha yake na Eliona Kimaro hapo yenye tabasamu kweli kweli. Natamani nione maoni ya baadhi ya watu wanasema nini kwenye posti ya Sanga. Huyu anaitwa Judy Musha anasema busara zetu wenye maamuzi zimekwenda wapi? Hasara na faida hupimwa kabla ya maamuzi. Da, mchungaji KIMARO, Mungu akulinde, akutetee na kukupigania utokapo na uingiapo, kwa kazi yako njema ya kuinua watu kiroho na kimwili, una fungu lako mbinguni. Alafu huyu anaitwa Ione Wolf anasema nakumbuka aliyasema sana tarehe 26 nao pale Mabwepande. Alafu Big Black Nigga anasema ni kipindi kigumu kwa mtu aliyezoea kulisha kondoo wa Bwana miezi miwili bila kuwalisha ni changamoto, lakini Mungu atupe subira na ampe nguvu na ustahimilivu. Kanisa pia lijue watu wana hamu na huduma yake na kondoo wana njaa na kiu ya neno. Athmani Msuya anasema usionekane kwani usisononeke kwani utayashinda majaribu. Kwa kuwa wewe ni mchungaji, natumaini utavuka salama na majaribu hayo. Bwana akulinde. Sylvester Jacob anasema Askofu Malasusa ovyo. Okay. Haya, mwingine anasema na kuombea mchungaji KIMARO. Yako mengi, maoni mengi sana yanayohusiana na taarifa hii, na ukifuatilia kwa makini taarifa hii imeshtua walio wengi. Of course inawezekana kuna kitu ambacho kimefanya. Nini maoni yako hapo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.